Hebu muangalie huyu mwamba kwanza, muangalie huyu mwamba.
Yaani iko hivi, usije ukampa mwanamke hela yoyote. Yaani mwanamke kama sio mke wako wa kumuoa, usije ukampa hata 100. Na kama anakuona yeye mbu, anakuona wewe mbwa kwa sababu huna hela, ajue na yeye familia yake ni mbwa kwa sababu ameshindwa kumpa hizo pesa awe nazo. Yaani usije ukampa mwanamke hata 100. Hawa wanawake wenye njaa nakupigia bebi nipe hela ya chakula, achana nao mbwa, focus na maisha. Au ni takataka au ni omba omba. Usidate na wanawake omba omba. Yaani mwanamke ambaye kazi yake ni kukuomba omba pesa muda wote, huyo ni omba omba. Hatuhitaji wanawake omba omba. 2025 kivumbi lazima kieleweke. Yaani huu mwaka ni mwaka wa kutafuta hela, kujitafuta. Hamna kuwekeza pesa kwa mwanamke ambaye hana akili, ambaye hajitambui. Achana na huyo mwanamke. Yaani mwanamke akikuomba pesa yoyote, yani usije ukajikuta unatoa. Yaani usitoe pesa yako kwa ajili ya kumhonga ili umridhishe huyo mwanamke. Akawa na value yoyote ambayo ana bring kwenye maisha yako, na hana value yoyote ambayo analeta zaidi ya ngono. Huyo ni malaya, sio mwanamke. Kwa hiyo usikubali malaya wale pesa yako. Kuna malaya wengi, hata wengine ni ma celebrity wanajulikana, lakini malaya ambao ukiingia nao kwenye mahusiano hawawezi kuleta value yoyote kwenye maisha yako. Kwa sababu ni watu wa show off, walishazoea kufanya show busy. Hawawezi kukaa wakatulia na wewe. Wapo kwa ajili ya muda, aidha wakutumie au watumie waondoke, sio kwa ajili ya kutengeneza nao. Sasa usikubali kuspendi pesa zako kwa wanawake ambao washazoea showbiz, washazoea kujionyesha show off huku na kule, avae wigi lionekane la gharama fulani, avae chain ionekane ya gharama fulani. Yaani anataka kufanya tu vitu ili aonekane. Wewe mwanamke lazima kukaushe pocket yako. Yaani wakati ambao huu unajitafuta, wakati ambao tunajitafuta. Yaani sio wakati wa kufocus na wanawake wajinga wajinga kama hawa. Yaani sisi ambao tujalizika bado tunahitaji kwenda viwango vikubwa vikubwa na vikubwa. Hatuhitaji wanawake hata siku moja kwenye safari yetu. Kwa sababu unaweza kujikuta unadondoka, unaweza kujikuta unaanguka. Kwa sababu kuna wanawake wanakuja kwenye maisha badala wawe baraka wanakuwa laana. Kwa sababu wanawake siku hizi wengi hawana akili. Wana akili za Instagram, wana akili za Facebook, wana akili za TikTok, wana akili za mitandao ya kijamii. Ndio maana akili hawana. Wanafikiria tu huko jinsi gani ya kuridhisha mitandao, sio kukuridhisha wewe. Na kukuridhisha wewe wanafikiria jinsi gani ukatikie viuno wakupe ngono. Hakuna chochote ambacho wana bring. Ndio maana dawa ni kuwaacha, achana nao. Kama mwanamke hana anacholeta kwenye maisha yako zaidi ya ngono, weka pembeni. Ngono ni nini? Yaani ngono inaleta faida gani? Ngono yenyewe unakuta unafanya naye ngono, unapata ukimwi, unapata kaswende, unapata gono, unapata magonjwa ya zinaa, afu unamwendekeza kwenye maisha yako mwanamke. Anakusaidia nini? Kwa sababu anakupa ngono. Sasa kama anakupa ngono, wewe si malaya tu ambaye asimami barabarani. Yaani mwanamke mwaka huu kama hana faida au mchango mwingine tofauti na ngono, weka pembeni. Yaani kama hana mchango wowote kwenye maisha yako tofauti na ngono tu, kukufanyisha ngono, anajifunza kukatika viuno, kuangalia jinsi gani kukubinukia, akuridhishe kwenye ngono tu. Huyo mwanamke hafai kwenye safari ya maisha yako. Usimpe hata 100. Yaani mwanamke ambaye kwanza anaomba hela baada ya wewe kufanya naye ngono au yupo kwenye mahusiano, ukimwambia njoo, anakuwa amekuandaa ukasolve changamoto yake fulani, aidha kulipa kodi, amekudanganya wazazi wanaumwa kijijini, kwa hiyo amekupanga kwamba anakuja ghetto ili umsaidie pia hiyo pesa umtumie.
Nafikiri kila mmoja amesikia. Na mimi siku zote huwaga ninawaambia mwanamke wa kumhudumia ni mke wako. Ukiona mwanamke ulikuwa una mpango wa kumuoa anaanza kuleta madili ya hela, ukiwa una hela anakuvimbia, yani mpaka uwe na hela ndo anachangamka, huyo ni malaya, kimbia. Hatusemi ya kwamba mwanamke kwenye uchumba hapaswi kuomba hela. Kuna ile ya kuomba hela hivi, labda anadaiwa 300,000 ya kodi hajalipa, anakuja kwako na hela nyingine, ila wewe anahitaji tu muongezee hela ya kiasi. Labda anakuja na labda anadaiwa 300,000, anakuja kwako na 250,000, anasema mpenzi wangu ninaomba niongezee 50,000. Sio nipe, niongeze, anaomba niongezee 50,000. Kama unaona muongezea, kama huna mwambia sina. Ukiona na kuvumilia, huyo ndo mke wa kuoa. Lakini ukiona ukiwa hauna hela mwanamke anakuletea chenga chenga, huyo sio mke blaza, anafuata vitu vyako, huyo ni malaya, kimbia. Tatizo wanawake ndio maana wanapewa sana mimba, wanapenda wewe wanahudumiwa kama mke wakati bado wako kwenye uchumba. Na ndio maana mnadungwa sana mimba, kwa sababu haiwezekani ule vitu vya wanaume yeye asile vya kwako, lazima uliwe na vya kwako. Na hatuoi wake za watu warudiane mabwana zao. Haiwezekani alokuzalisha kimbia afu sisi tuoe na sisi tunaoa wake zetu. Tutaolewa. Wewe kimbia ndoa uone kama utaolewa. Zaa uone kama utaolewa. Na wewe uoi wake za watu.